Tasoma katika kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Tunaongea juu ya siku ya Bwana. Biblia inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watenda uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachilia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawaangazia, lenye kuponya katika mbawa zake. Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Ninakushukuru Baba takatifu uliyeziumba mbingu na nchi. Ninalitukuza jina lako na liinua Baba mchana wa leo. Nenda kanene nasi kwa neno hili, kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba siku zinakuja ambapo watenda maovu, wenye dhambi, wenye kiburi, wasiolicha jina la Bwana wataangamia kwa tanuru ya moto, watakuwa kama makapi ndani ya moto, watarudi jivu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini anasema kwenu ninyi ambao mnalicha jina la Bwana, jua la haki litawaangazia. Na anasema hilo jua la haki lina mbawa za kuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Jua la haki litawaangazia nyinyi ambao mnamcha Mungu. Jua la haki litawaangazia nyinyi ambao mmemjua Mungu. Na anasema hilo jua la haki linapokuangazia pia litakuwa na mabawa ya kuponya. So wakati unatenda haki mbele za Mungu, wakati unaenenda katika mpango wa Mungu, maandiko anasema utaangaziwa na magonjwa hayatakuwa sehemu yako, maana hilo jua la haki linang'ara na lina mbawa za kuponya. Jina la Bwana libarikiwe. So wakati unapotembea katika haki, magonjwa hayatakuwa sehemu yako, magonjwa hayatakuwa katika maisha yako. Magonjwa hata yakija yatapona, maana jua la haki linakuangazia. Jina la Bwana libarikiwe. Na anasema utatoka na kuingia, utarukaruka kama ndama wa mazizini. Hiyo ni kwamba utakuwa na furaha wakati unapomcha Mungu. Jua la haki linapokuangazia, maisha yako yatakuwa maisha ya furaha.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hautakuwa na wakati wa huzuni, hautakuwa na wakati wa kulia. Biblia inasema utacheza cheza. Mtu anayecheza cheza kama ndama zizini ni mtu mwenye furaha. Na anasema iwapo kuna maadui utawakanyaga, iwapo kuna watu hawakutaki utawakanyaga, iwapo kuna mtu ambaye anakudhulumu utamkanyaga. Na anasema huyo mtu atakuwa kama makapi chini ya nyayo zako. Jina la Bwana libarikiwe. So katika maisha yetu sisi ambao tunamjua Mungu, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anasema jua la haki linaenda kukuangazia, na kama litakuangazia litakuponya magonjwa, litaponya biashara yako, litaponya kazi yako, litaponya watoto wako, litaponya kile unachofanya, litaponya hata mke wako, litaponya chochote unachofanya, maana hilo jua lina mbawa.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Na mbali ya kwamba lina mbawa, wewe unapotembea mahali popote hakuna mtu atakuzuia, maana anasema utaingia, utatoka, utarukaruka kama ndama zizini. So mahali unapotaka kuingia hakuna mtu atakuzuia. Chochote unachotaka kukifanya hakuna mtu atakuzuia, maana Mungu ataendelea kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometimes unaenda mahali ati kuna mtu anakuzuia, sijui mpaka umuone nani, sijui mpaka ufanye hivi. Nataka nikwambie mchana wa leo, popote unapotaka kuingia, hata kama kesho unataka kukonga mlango upate kazi, hakuna mtu atakuzuia, hiyo kazi utapata. Kama unataka kufungua biashara, hakuna atakayekuzuia, hiyo biashara utaifungua. Maana Biblia inasema ya kwamba utaingia na kutoka na tena utapata furaha. Jina la Bwana barikiwe. Na iwapo kuna adui amesimama kwa ajili yako, iwapo kuna mtu hataki yale mema ambayo unafanya, iwapo kuna mtu amekukanyagia usiendelee mbele, iwapo kuna mtu amekanyagia mali zako, iwapo kuna mtu anakudhulumu maisha yako, iwapo kuna mtu anakudhulumu hata mali zako, nataka nikwambie mchana wa leo, kuanzia sasa huyo mtu atakuwa makapi, huyo mtu ataangamia, huyo mtu utamwona tena, maana utamkanyaga kuanzia sasa, atakuwa chini ya nyayo zako, hataweza kuinuka tena, atakuwa chini ya miguu yako, utamkanyaga, utamkanyaga na atakuwa majivu chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. So haina haja ya kulalamika katika maisha yako. Mungu yuko tayari kukufungua na kukuweka huru. Maana anasema hata watu wakifa na njaa, jua la haki linakuangazia wewe. Hata watu wakiwa ndani ya vita, jua la haki litakuangazia wewe. Hata kama watu wako ndani ya dhiki, jua la haki litakuangazia wewe. Na anasema nikukuangazia, hakuna jambo ambalo utaweza kufanya. Anasema utaingia na kutoka, utacheza cheza kama ndama zizini. Wakati unacheza cheza kama ndama, ni kwamba umeshiba. Bwana asifiwe. Hakuna ndama anayecheza cheza kama hajashiba. Ndama ni mpaka anyonye, ashibe, alafu atoke mbio na kurudi, huku maziwa yanatoka huku na huku. Na Mungu anasema tunapocheza cheza kama ndama zizini, hiyo inadhihirisha kwamba hakuna wakati tutaona njaa. Watu wakifa na njaa huko, watu wakiumia na njaa huko, watu wakikosa chakula huko, wewe utapata chakula yako, wewe utapata mali yako, wewe utapata kile unachotaka. Watu wakiendelea kuanguka kwa biashara, wewe utaanguka kwa biashara, biashara yako itaimarika. Watu wakiendelea kukosa kazi, wewe utakosa kazi. Maana Biblia inasema utarukaruka, hakuna kitu ambacho utakosa katika maisha yako. Mpigie Bwana makofi. Mungu ametupenda sana, hakutaka tupate shida, na hapa anatuahidi, anasema wanaomcha jua la haki litawaangazia, jua lenye kuponya, lenye mbawa. Bwana asifiwe. Najua jua la haki linapokuangazia ni kwamba maishani mwako hakudhulumiwi mtu tena, hauwezi tena kudhulumiwa. Na mtu akisimama kwa njia yako utapita naye, maana huwezi dhulumiwa. Mtu anaposimama katika mtego wako utapita naye, maana huwezi kudhulumiwa. Maana jua la haki litaendelea kukuangazia wewe. Haijalishi maisha yako yako chini, yanaenda kupanda, maana jua la haki litakuangazia. Haijalishi biashara zako ziko chini, zitapanuka kuanzia sasa, maana Mungu anaenda kukuangazia. Haijalishi kazi yako, kuna mambo hayaendi vizuri, yanaenda kupanuka, maana jua la haki linaangaza. Haijalishi watu wamekunena mangapi, jua la haki linaenda kuangaza, na maadui zako utawakanyaga, maadui zako utamalizana nao, maadui zako utamalizana nao, maadui zako watakuwa kama makapi, maana utawakanyaga, utawaona tena.
Amen.
Unajua ulimwengu watu wengi wamepata shida, wanasema kazi hakuna, wanasema biashara hakuna, wanasema kilimo hakuna, wanasema mifugo haina manyasi, haiwezi kukua maana hakuna chakula, wanasema machawi yamezidi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kama kuna mtu mifugo yake inakufa maana hakuna chakula, yako itaishi. Kama kuna mtu biashara yake inaanguka maana hakuna wateja, yako itasimama. Kama kuna mtu anafutwa kazi maana kazi zimepungua, ya wewe utapata kazi. Kama kuna mtu analima hapati, wewe utalima upate. Kama kuna mtu anaendelea kulia na njaa, wewe utakula. Maana maandiko yanasema jua la haki litakuangazia wewe, litakuangazia wewe mzee, litakuangazia wewe mama, litakuangazia wewe kijana. Utasimama, watu wakilia, wewe unacheka. Maana maandiko yanasema utatoka na kuingia, utatoka na kuingia, na utakuwa na furaha. So usiwe na shida mchana wa leo. Mungu yuko tayari kukutoa katika hiyo shida, maana anasema atakupa furaha na nuru itaangaza katika maisha yako. Pigie Bwana makofi. Unajua, kwa sababu jua la haki linatuangazia lenye kuponya, na tutarukaruka kama ndama zizini. Hata ule wakati watu wakilia na korona, hapa hakuna mtu alishikwa na korona, maana jua la haki limewaangazia. Jina la Bwana libarikiwe. Watu walilia wakati wa korona, kuna njaa, maana chakula hakuna, lakini hapa kila mmoja alikula, maana jua la haki liliangaza. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie yale ambayo kile chakula ulikula siku za nyuma, unaenda kula chakula bora zaidi. Yale mapato uliyokuwa nayo siku za nyuma, unaenda kupata mapato zaidi. Yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea siku za nyuma, Mungu anaenda kukufungulia milango. Usiogope, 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 maana Mungu anaenda kugusa maisha yako na watoto wako. Inawezekana hata wakati huu shida imetokea ya school fees, lakini kwa sababu jua la haki linakuangazia wewe, hakuna mahali utashindwa, hakuna mahali utaanguka. Kila mahali utakapoingia, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakupa nguvu, Mungu atakufanikisha. Acha kuangalia hao maadui, maana maadui tayari umewakanyaga. Bwana asifiwe. Maadui wako chini ya miguu yetu na tunawakanyaga. Bwana asifiwe. Hakuna adui tena, maana tunamalizana nao mchana wa leo. Tukiwa katika maombi, tumeomba kumalizana nao. Kwa hivyo kama una adui, nataka nikwambie mchana wa leo, huyo adui hutamwona tena. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kumalizana nao, tunaenda kuwainua. Mungu anaenda kuachilia baraka za ajabu. Anasema utakuwa unarukaruka, watu wakiendelea kulia, wewe utarukaruka. Hata wakati huu tunaenda kwa uchaguzi, nataka nikwambie lolote litakalotokea, wewe uko salama, maana uko mikononi mwa Mungu. Chochote kinachotokea, wewe uko salama. Watu watalia, wewe uko salama. Watu wataomboleza, wewe uko salama. Watu watakosa chakula, wewe uko salama, maana uko mikononi mwa Mungu, na kuna jua la haki ambalo linakuangazia na lina mbawa linakuziba. Bwana asifiwe. Jua linakuziba usionekane na mtu, na kama mtu anaweza kufunua hizo mbawa katika ulimwengu, hakuna mtu kama huyo anayeweza kufunua hizo mbawa wakati umefunikwa na Mungu, wakati uko salama. Lakini anasema wale wenye kiburi Wataangamia. Wale watenda maovu wataangamia. Wale ambao hawamchi Mungu wataangamia. Lakini wewe unayemcha Mungu, chochote utakachokihitaji Mungu ataachilia kwako. Chochote unachokitaka Mungu ataachilia kwako. Hebu anza kufikiria ni nini ambayo unahitaji kuanzia sasa. Maana kile unachokuhitaji Mungu anaenda kushuka akakutimizie ili ukawe na furaha. Kile ambacho umekitamani katika maisha yako Mungu anaenda kushuka akakutimizie, na maisha yako yakapate kuinuka, yasiendelee kuwa maisha ya kung'ang'ana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kipindi hiki kuanzia kesho na kuendelea, yale mapato unapata yanaenda kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kesho, kama ulikuwa ukilia magonjwa, hayo magonjwa yanatoweka, maana jua la haki linakuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unalia biashara hakuna wateja, anza kutafuta mtu wa kukusaidia. Bwana asifiwe. Maana wateja watakuwa wengi, watu watakuja kwako. Maana Biblia inasema utakuwa na furaha na jua la haki litakuangazia na kukufunika wewe, ili ukawe salama na vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko barabarani, anza kuona wateja wakiongezeka, mpaka utawaacha. Napigiwa simu huku, pigiwa simu huku, wengine wanasema hutaenda maana wateja wamekuwa wengi. Kuanzia kesho maisha yenu yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kesho maisha ya kila mmoja ndani ya kanisa hili yanabadilika. Sasa kama ulikuwa unafikiria huwe hujui hata kuanzia kesho utakula nini, chakula chako inakuja. Hujui watoto wako wataenda vipi shule, hao watoto wanaenda shule. Maana maandiko yanasema jua la haki litakufunika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope, maana Mungu anataka ukitoka na kuingia uwe na furaha, urukeruke ukiwa umeshiba. Kama ndama zizini, anatoka anaingia, watu wanalia, unaingia ukiwa na furaha. Watu wanasema unga umepanda, wewe kwako ni kana kwamba haujapanda, maana jua la haki linakuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakisema uto umepanda, wewe kila siku unakaranga, maana jua la haki linakuangazia wewe. Yaani hata huoni kama vitu vimepanda, maana umefunikwa. Watu wakisema mbona vitu viko juu, wewe unaendelea kawaida, maana maisha yako ni kawaida. Maisha yako yana Mungu, maisha yako yamefunikwa na jua la haki, maisha yako yameinuliwa na Mungu. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kigumu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So wale majirani wakianza kulialia, oh, oh, nyinyi mmebarikiwa. Bwana asifiwe. Wamama wamebarikiwa, wazee wamebarikiwa, vijana wamebarikiwa. Hakuna mtu atalia. Biblia inasema ya kwamba Mungu atawatoa katika hiyo tanuru ambayo inawaka kwa wale wenye kiburi, ambayo inawaka kwa wale wenye maovu. Lakini nyinyi mnaenda kusimama, nyinyi mnaenda kuinuliwa, na chochote utakachokifanya kitafanikiwa, na watu watakushangaa, watu wataona huyu ni nani, watu watataka kukuuliza, kwa sababu chochote unachoenda kukifanya kinaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamedai siku nyingi wanaanza kulipwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kulipwa. Nilikuwa nikichunguza hizi wiki tatu, wiki nne, nikaona Hapa watu wana pesa, washabarikiwa, lakini zimezuiliwa. Kuna mahali haziji, kuna kizuizi ambacho kimezuia. Hicho kizuizi ninakiondoa.
Amen.
Kama ilikuwa imekwama mahali, inaanza kukujia. Hicho kizuizi hakiko tena kwa jina la Yesu. Maana Mungu anasema utaangaziwa na jua la haki na utarukaruka kama ndama wa zizini, na mabawa ya jua yataponya maisha yako, na mabawa ya jua yataponya biashara yako, na mabawa ya jua yataponya kazi yako, na mabawa ya jua yataponya pesa zako, na mabawa ya jua yataponya watoto wako, na mabawa ya jua yataponya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho sasa hutaweza kufanya, labda uwe mwoga, lakini naona ya kwamba watu wakifanikiwa, naona ya kwamba watu wakiinuliwa. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya katika kanisa hili, na watu watakutamani wewe ili ukawape njia ni nini watafanya. Bwana asifiwe. Maana wewe maisha yako yanaenda kugeuka. Biblia inasema jua la haki, jua la haki, jua la haki, jua la haki. Na anaendelea kusema maadui zako hawako tena. Kama kuna adui kwa ile biashara yako, hayuko tena. Bwana asifiwe. Atajaribu chochote, lakini hataweza kufanikiwa. Maisha yako yataendelea mbele, maisha yako yataendelea kufanikiwa. Bwana asifiwe. Maisha yako yataendelea kuinuliwa. Na kama ulikuwa unauza maharagwe, sasa unaenda kuuza maharagwe na chapati.
Amen.
Kama ulikuwa unauza chapati na maharagwe, unaenda kuuza chapati na maharagwe na supu ya kichwa. Yaani unaenda kupanda pole pole, maana kuanzia kesho maisha yanabadilika. Yanabadilika kwa mama, yanabadilika kwa wazee, yanabadilika kwa vijana, yanabadilika kwako, yanabadilika, yanabadilika. Na kama unauza maleso, utauza na vitenge. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya. Kama unashonea watu wawili, utashonea watatu. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya. Kama ulikuwa na mchongo mmoja, utaanzisha wa pili. Kama kuna jambo ambalo ulikuwa unalifanya linaenda kuongezeka. Maana Biblia inasema bawa la jua litakufunika, utakuwa na furaha siku zote, hutalia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuahidi mambo haya yote tulikuwa tukiombea, na Mungu ametuahidi ya kwamba kuna jambo ambalo anaenda kufanya kwa maisha ya mtu. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifunua kwenu. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kubadilisha maisha yenu. Hamtaendelea kung'ang'ana. Chochote unachofanya kinaanguka. Huo msimu ulipita. Bwana asifiwe. Huo msimu ulipita. Sasa tunaingia msimu wa Mungu ambapo chochote tunachogusa, Biblia inasema mutabarikiwa huko mashambani, mutabarikiwa hapa mjini, mutabarikiwa kabla ya kulikodia unga, mutabarikiwa hata sauti za ng'ombe zenu. Bwana asifiwe. Ng'ombe ikifanya baraka zinashuka. Tabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wataanza kuwa watu tofauti. Yale magari ambayo yatakuwa hapa ni mengi. Ndio maana hata hii wiki na wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia vile parking itakaa. Yatakuwa mengi. Bwana asifiwe. Watu watakuwa watu wa kuchoka choka, watu ambao hawana kitu. Hiyo karne imeisha. Bwana asifiwe. Hiyo karne imeisha. Maana Mungu anasema tutaangaziwa, tutakuwa na furaha, tutarukaruka, tutaponywa magonjwa, tutaponywa kazi zetu. Anasema tutakuwa na furaha. Jina la Bwana libarikiwe.
Hebu jiambie, ninaenda kufanikiwa. Ninaenda kufanikiwa. Na kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo watu wameviingilia ingilia, wanafikiria ati huwezi kufanikiwa, ati huwezi kuendelea, ama huwezi kupanda. Lakini mchana wa leo kuna jambo jipya ambalo Mungu anaenda kulifanya ndani ya maisha yako. Kuna maisha mapya. Kama kuna mtu alikuja akaangalia kazi yako akafikiria haitafanikiwa, kesho ataona ikiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alikuja kukanyaga kwako akafikiria hutafanikiwa, kesho unaanza kufanikiwa. Maana hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Na tunaanza kuona vile mambo yanaendelea. Hatutakuwa juu ya ghorofa halafu tuwe hatuna magari. Haiwezi. Si ndio? Nataka gari gani? Prado, V8, Royco Cube. Ningale kabiti si ndiko kama mama. Mungu anaenda kutuinua. Amekaa chini chini, hata ukikapasua na katia kwa supu. Nikanaitwa Royco Cube. Gari kama mama. Lakini nyinyi mnatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukasimame. Tupate wimbo wa kuabudu, nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu nifanikishe. Maisha ya jana si maisha ya kesho. Mungu anaenda kuachilia jua la haki katika maisha yako, litakalofunika kazi zako, litakalofunika watoto wako, litakalofunika njia zako, litakalokufunika ili hakuna mchawi, hakuna majini yatakayokufikia, kwa sababu umezingirwa na jua la haki. Tupate kwa kuabudu, kila mtu aende mbele za Bwana. Hebu dai kila ambacho unataka kudai, maana Mungu anaenda kukufanikisha, Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kuachilia, Mungu anaenda kukugusa, Mungu anaenda kufanikisha maisha yako, maana Mungu amenena. Tupate kwa kuabudu.
Uliyotenda Bwana, uliyotenda Baba, uliyotenda Bwana, uliyotenda tenda sasa. Uliyotenda Bwana, uliyotenda Bwana, uliyotenda tenda sasa. Oh, uliyotenda Bwana, uliyotenda kwa Bartimayo, uliyotenda Baba, uliyotenda tenda sasa. Haleluya. Uliyotenda Baba, uliyotenda tenda sasa. Uliyotenda Bwana, uliyotenda Baba, uliyotenda Bwana, uliyotenda tenda sasa. Haleluya. Bwana, uliyotenda Bwana, uliyotenda tenda sasa. Uliyotenda Bwana, maisha ulitenda, uliyotenda Bwana, uliyotenda tenda sasa.
Hata